Sikia kikosi mbele, Prince Dube, hapa chini anakaa Stephane Aziz Ki, ubavu mmoja Chama, ubavu mmoja Pacome. Wewe mnapeleka timu mbele, Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme, alafu hapa chini yake namba 10 guu la kushoto jini lako lile Stephane Aziz Ki, upande wa kulia Pacome Zouzoua, kushoto huku Clatous Chota Chama.
Hebu rudia tena.
Mnapeleka timu uwanjani?
Atapeleka mangungu. Hiyo mauaji hayo. Wewe atapeleka mangungu. Na timu yenyewe ya kupasha pasha vile. Mungu atapeleka mangungu timu yake. Na tunamzilia siku hiyo.
Hasa kwani timu imekuwa yenu tena?
Ah, we, hiyo timu hiyo Chama. Hey.
Chama, Pacome, Aziz Ki katikati, mbele anapokea Dube. Wewe.
Huyo naye kocha ana roho mbaya. Wote anawaanzisha. Na Simba 8. 8.
Mechi moja hiyo.
Ah, cha Mungu mechi moja 8. Golini nani? Mwarabu.
Golini Mwarabu kule Diarra.
Hiyo kwa afua Jobe.
Treka yako unampanga nani?
Yaani kina Mwamnyeto watakuwa hawana hata kazi. Wanaokota tu. Zikitupwa huko ikifuka mstari. Mimi nakwambia pamoja sijui. Hatari.
Zikivuka?
Zikivuka tu mstari wewe hesabu goli. Wewe mimi nakwambia Yanga wanapenda sifa wewe. Yaani zikivuka tu goli. Mavunde saizi kule anacheka, tunakwambia anacheka.
Kwani Mavunde ana shida gani?
Ana shida gani? Si ndio wenyewe wanaotunyanyasa, wanacheka tu.
Sasa anacheka, timu yake inafanya vizuri.
Chama mnaenda kumchukua kazi gani kwenu?
Wanaongeza ubora kikosi pale.
Ubora gani waliokuwa nao jamani? Haya.
Yes, Ki Chama Pacome. Yeah.
Wewe mimi nakwambia shughuli, kwani Aziz Ki litakuwa lina shughuli? Litachana nyavu safari hii. Sasa sitakuja iko vizuri.
Chama kisha
Akisharazaraza na tutapitiliza kweli kama magari yasiyokuwa na breki. Mimi nakwambia kweli safari hii. Mama yangu we, Yanga wanapenda sifa, wazee wa sifa. Ha.
Chama anafanya wa.
Yani.